Mheshimiwa mgeni rasmi wetu na rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema tukaiona siku ya leo. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa heri na yote yanayotujalia. Mheshimiwa Rais wetu, mimi kwa niaba ya ujumbe uliotoka bara napenda nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sana kwa kutualika na kutufanya tuwe sehemu ya jukwaa hili muhimu linalozungumzia ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Mheshimiwa Rais wetu, tunakushukuru sana kwa kutualika. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kumshukuru sana waziri mwenzangu, dada yangu Mheshimiwa Balozi Amina. Tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana, na nakuhakikishia Mheshimiwa Rais, yale ambayo umeyazungumza hapa katika hotuba yako nzuri yenye vision kubwa kwa nchi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ninakuhakikishia kwamba nitaendelea kushirikiana na Mheshimiwa Balozi Amina katika kuhakikisha tunaifanya Zanzibar pamoja na sisi ndugu zenu upande wa bara kufanya iwe ni nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ina mazingira mazuri ya kufanya biashara na kufanya uwekezaji, na nitashirikiana na Mheshimiwa Balozi Amina kuendelea kufanya maboresho hayo na kupokea maelekezo ambayo mtakuwa mnatupatia nyinyi viongozi wetu. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana kwa hotuba yako nzuri. Umetupanua mawazo na naamini washiriki wenzangu hapa tutatumia hotuba yako kama kiongozi wa mijadala ili tuweze kufanya maboresho ambayo utekelezaji wake utatusaidia kwenda kwenye vision unayoisimamia. Mheshimiwa Rais, mimi nayo machache. La kwanza, Mheshimiwa Rais, nimekuwa nikikupongeza kupitia vyombo vya habari, lakini leo alhamdulillah naomba nikupongeze mbashara. Mheshimiwa Rais Dr. Shein, ninakupongeza sana. Nimekuwa nikija hapa Zanzibar nikiwa kijana mdogo sana, kipindi kile niko masomoni, nikija na marafiki zangu kufanya utalii. Kwa kweli maendeleo Zanzibar yanaenda kwa kasi sana chini ya uongozi wako. Kila ninapokuja hapa Zanzibar ninaona mabadiliko makubwa sana. Zanzibar International Airport ni airport international kweli kweli. Lakini pia Mheshimiwa Rais Shein, hata ukiangalia bandari yetu ya Zanzibar, maboresho makubwa sana yamefanyika. Lakini pia leo hii umetuzindulia concept mpya na muhimu sana katika uchumi wa Zanzibar, uchumi wa bahari. Kwa kweli utapanua wigo mkubwa sana wa uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa vision hii uliyotuletea. Mheshimiwa Rais, nilishawahi kuja hapa miaka ya 2010 nikiwa na wawekezaji kutoka Alaska, Marekani, ambapo nilikaa kwa kipindi cha miezi 6 nikivua bahari kuu, nikijifunza value chain ya uvuvi, Blue Economy hii ambayo tunaizungumzia leo. Nilipokuja hapa Zanzibar na wawekezaji hawa, tulienda kwenye ofisi ndogo ya Wizara ya Uvuvi hapa Stone Town. Maafisa ambao tulikutana nao kwa kweli nilisikitika kwa niaba yetu wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Meli za uvuvi kutoka Asia walikuwa wakija wakivua samaki wa thamani kubwa sana kwa ajili ya masoko ya kule Japani na kwingineko, samaki kama tuna na samaki wengine. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na vyombo surveillance boats, maafisa hao walituambia kwamba kule wakishavua wanawasiliana kwa simu. Wanaambia kwamba labda tumevua tani 100. Sasa kama akidanganya akisema tani 10 ndo tuna calculate royalty based na kile walichotamkia kwenye simu. Lakini kwa vision uliyokuja nayo hii ya Blue Economy, Mheshimiwa Rais, naamini hatutaendelea kuibiwa kwa sababu ya kutotambua kwamba Blue Economy ni uchumi mkubwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni uchumi mkubwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tunakushukuru sana kwa kutuongoza kwenda kwenye Rais. Kama nilivyosema, nitaendelea kushirikiana na dadangu Mheshimiwa Balozi Amina kutekeleza mikakati mizuri hii ambayo unaendelea kuisimamia kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii niweze kusalimia, na Mwenyezi Mungu azidi kujalia afya njema ili uweze kusimamia haya mambo mazuri sana kwa mustakabali wa Zanzibar yetu. Asanteni sana, nakushukuru.